Mimi bwana, kitu ambacho kilichonipa uchechemuzi zaidi, unajua last time hapa wiki ile iliyopita tulikuwa pale mama lishe wapi, wilaya ya
Ndio.
Mwananyamala Mwinjuma,
Bwana jamaa
Kinondoni pale. Oh yeah.
wilaya ya Kinondoni Mwinjuma.
Mwinjuma.
Nimeshuhudia the way ambavyo mama lishe walivyokuja, nimeshuhudia mchakato ambavyo ulivyoenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Unajua mama lishe eti kwa kupika andazi tu, mfano Mwinjuma pale katoka na kiwanja, si ndio?
Ndio. Ndio. Bicheka.
Bicheka Chidumu.
Namjua huyo.
Lakini mbali na
Mwanaidi.
Fanyana naye.
Ah.
Lakini
hapo pia Njenga katoka na freezer, katoka na mazawadi mengine kibao sana.
Eh. Ndio.
Oh yeah, ikiwemo kusajiliwa ile line ya lipa namba,
Ndio. Lipa na namba.
Akaunti.
kawekewa sijui kwenye akaunti ya benki hela.
Mm.
Tulipiga hesabu that day hapa ilikuwa ni zaidi ya milioni 5 na laki 5 na kitu
Ndio.
Okay.
kwa sababu ya kupika andazi moja.
Ndio.
Okay.
So this time around bwana, tarehe 13 ya mwezi wa 11, Jumatano hii hapa ambayo inayokuja hapa, nakwambia shekhe wangu, kakangu, wewe tulia hapo, mpigie tu simu shemeji na mchepuko wake, umwambie bwana, kuna mashindano huku.
Acha bwana wewe. Ah. Eh. Eh. Sasa mimi mchepuko wangu ndo najua kupika sana kuliko samani.
Shekhe wangu, inawezekana
taharibu.
Eh?
kwenye utani wako Njenga kuna ukweli.
Eh?
Sawa, sasa haujachelewa, mpigie simu mwambie tarehe 13 ya mwezi wa 11 Jumatano mwaka 2024 tunakutana wilaya ya Ubungo.
Eh? Eh. Mm. Mm. Ndio.
Wapi? Waambie
Uwanja wa Las Vegas hapa mahakama ya Ndizi.
Ndio.
Huu uwanja ni maarufu sana.
Ndio. Aha.
Wakina mama lishe wanaujua. Leo tulikuwa pale, taarifa
Ndio.
Mabibo bana.
wameipata pale.
Mm.
Na maeneo ya karibu tumezungukia pia, taarifa wamezipata.
Mm. Ndio.
Sasa kesho tunakuja pale pale, tutakuwa na matangazo ya live.
Okay.
Hii yote ni kwa ajili ya kupeleka taarifa kwamba wazisikie, wazipate. Kwa hiyo pale kutakuwa na zawadi zinazotolewa na wadhamini wetu Airtel watakuwepo. Kwa hiyo bwana, njoo tufaidike na Airtel, njoo upate zawadi kutoka Airtel.
Sasa
Hii sasa ni kwa maana tunataka watu wawepo pale kwenye eneo la tukakati tunafanya mambo yetu.
speaking about kesho Rita, ngoja niiweke sawa hivi. Kesho bwana tuko pale Manzese, viwanja vya Bakhresa, hatuko Mabibo, hapana.
Ndio. Ndio.
Ongea kwa msisitizo,
Okay.
Oh yeah.
ni kweli. Ya, wasije wakachanganya mambo
Yeah.
Asubuhi tuko pale, by the way tutapiga story pale.
ya.
Lakini cha msingi zaidi ni wewe mama lishe uje ushiriki.
Anchapati. Kwa hiyo nataka niulize jambo moja kwa sababu mimi napenda zile chapati za pukutika zile.
Ndio.
Kwa hiyo yule ambaye anapika chapati hizo ndo atakayeaje pale au vyovyote vile ninavyo.
Ndio shekhe. Yoyote yule, kwa sababu majaji ambao tunao sisi ni majaji mujarab, majaji ambao wamesomea, wanajua hizo hapo kazi.
Eh. Acha bwana wewe.
So mwisho wa siku pia chapati tu
Chapati. Chapati, chapati.
Unaondoka na kiwanja cha thamani ya milioni 2.5.
unaondoka na kiwanja kakangu.
Milioni 2.5 kwa kupika tu chapati. Lakini ni kama alivyostuka Edson wakati tunazungumza.
Vigezo na masharti.
Kwa hiyo chapati, ningesema chapati ni tarehe 13.
Ah, kwa hiyo tunasema hivi.
Tarehe 13 ndio tunakutana viwanja vya Bakra.
Kwa hiyo tunasema chapati tarehe 13.
Tarehe 13 ndio tutapika chapati uwanja wa Las Vegas. Mama lishe mtakuja kushindana.
Tuwakumbushe kwanza, sorry, tuwakumbushe vigezo na masharti, maana kuna
Yeah.
Mhm.
mama hapa labda ananisikiliza au baba ana drive anarudi nyumbani anasema ina maana mke wangu bwana inatakiwa ajiandae na nini na nini.
Mm. Eh.
Sikiliza baba, mama huyu asijiandae na kitu chochote zaidi ya vyombo vyake vya kupikia tu.
Eh.
Unga sijui atatukuta nao sisi hapa, tutampa sisi hapa.
Kandia ngano. Eh. Ndio.
Mafuta atatukuta nayo sisi hapa, tutampa sisi hapa.
Ndio.
Nini kingine?
Aje tuna vifaa vyake vya kupiga. Sasa najua leo asubuhi Nyota alikuwa anawaambia aje na karai.
Vifaa vyake tu vya kupikia basi.
Jamani, karai alipiki chapati. Njoni na flampeni.
Mimi najulia wapi?
Njoo na flampeni, njoo na karai lako.
Mchepuko wangu tu
Kaambia wewe baba.
Sasa mimi kitu moja nataka nizungumze hapa na Robert.
Ndio.
Ndio bwana.
Sisi tunakwenda na supu.
Umemaliza kazi.
Kwa sababu kuna kuonja. Kwa sababu kuna kuonja.
Sasa wewe unapika chapati. Wewe unakwenda na supu.
Tena mimi nitabeba ile ya kongolo bwana. Kongolo.
Aise, tunamalizia kwa kusema kwamba Mama Lishe 2024 bila wewe hatutoboi.
Bila wewe hatutoboi.